Karibuni.
Asante mganga. Na huyu unayemwona hapa mganga ndio yule rafiki yangu ambaye ulisema nimuombe msamaha. Amenisamehe. Lakini mganga, hata huyu pia ana tatizo kama la kwangu.
Nimeona. Chanzo chote ni yule mwanamke mlilala naye pamoja. Na ili niwasaidie. Sawa? Sharti langu ni hili moja. Mlete yule mwanamke hapa. Mmenielewa?
Lakini mganga, mara ya kwanza ulisema kwamba nikimleta huyu rafiki yangu atakuwa yameisha. Sasa hivi tena unasema ni tumlete na yule mwanamke. Sijakuelewa nini ambacho unakimaanisha.
Hapana. Hapana, kwa sababu tunakwambia hivi mwanamke umlete hapa, yule mwanamke wana mizimu ya kwao na masababisho yote imuwe hivyo. Ukimleta hapa mwanamke ndiyo tutamfungua, ndiyo mambo yenu yataisha.
Samahani mwanangu. Ekai dakika moja kuja sasa hivi mwanangu. Unisubiri dakika moja kaka. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Samahani, shida kuzungumza naye kidogo.
Karibu.
Nakwenda kunisaidia.
Ukija basi nikajiandae.
Sasa kujiandaa ndo nini? Yaani sasa hivi nakunisaidia.
Yaani na change tu nguo sasa.
Bana, sikiliza nikwambie. Sasa hivi nakunisaidia bwana.
Jamani. Jamani bofi, wanaume mkono. Taratibu. Sijajiandaa.
Kimwana mwanangu mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwanangu mwanangu we. Kimwana mwanangu mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwana mwanangu we. Kimwana mwanangu mwanangu we. Mizimu, naomba misaada yenu. Mgonjwa wangu apone, apone.
Ya wapi tena?
Nenda hapo dukani kwa mgosi.
Hivi wewe mwenzangu wewe siku hizi John Cena, Van Damme, Riyama Ali au Mama Kimbo?
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sifa zako zimetawala sana mtaani. Alafu anayepata aibu sio wewe, anayepata aibu ni mimi mume wako. Kwa sababu kila nikipita unanionyesha vidole. Wewe ndo, yani wewe ndo mumewe, wewe ndo mume wake. Eh? Wewe hizi sifa unaziona mzuri.
Hivi mume wangu, unadhani nawezaje kumwacha mtu ambaye ananitesea mdogo wangu? Ambaye anafanya sasa hivi mdogo wangu hasomi kwa la chuo, haishi kwa amani kwa sababu yeye mwanamke.
Yaani unajua unazidi kunichanganya. Yaani unanivuruga kabisa ubongo wangu. Hivi unaweza kwamba mdogo wako kwa sasa hivi atafikiria nini? Yaani kwa anafanya upumbavu anategemea kwamba wewe unamsimamia, si ndio? Yaani unakaa unasema kabisa kwamba siwezi, naanzaje kukaa alafu namwacha mtu ambaye ananyima furaha mdogo wangu. Kwa hiyo badala ya kumuhimiza mdogo likizo alivyorudi kwamba asome, afanye nini mambo mazuri, wewe ndio kwanza unamtafutia mabwana. Si ndio? Sasa wewe unasema kwamba uko chuo atasoma nini sasa hivi? Zaidi ya kufikiria mabwana tu alioacha nyumbani.
Lakini mume wangu, kumbuka kitu kimoja. Yule mdogo wangu ashakuwa binti. Kashavuka miaka 18. Lazima nitetee kitu anachokifanya.
Mimi tabia zako za kunizalilisha mimi hadhi yangu ndio kitu ambacho sikipendi.
Hivi unadhani kwamba sifa nzuri? Yaani kila siku unagombana na majirani, kila siku unagombana na majirani, wai siku ikitokea umeumwa aje atakusaidia nani? Hiyo tabia siipendi hiyo. Sitaki kabisa iendelee.
Lakini mume wangu.
Lakini nini?
Mbona saizi uko busy sana? Nakupigia simu upokei, nakutumia SMS haujibu. Nikiomba tuonane unakataa. Unamaanisha nini? Mpaka tunakutana barabarani hivi ni kweli?
Esther, nisikilize. Yaani mpaka dakika hii mumeo Kidume tayari ameshajua kama mimi natembea na wewe. Ameshajua tayari tuna mahusiano. Na kitu kibaya zaidi, dada yake Mariamu ananitafuta kama pesa. Juzi tu katoka kunikimbiza mtaani huko na mipanga winja winja. Yaani bado kidogo tu aniue. Sasa tukiendelea na haya mahusiano, mimi nitakuja kutolewa roho. Sasa mimi na yeye tushafanya tulichofanya. Kwa sasa imetosha. Mahusiano mimi na wewe tena basi. Sababu nikiendelea mahusiano na wewe, mimi nitakuja kutolewa roho. Mariam mimi namjua, Mariam chizi. Mtaani kote wanamjua, akikinukisha kinanuka kweli. Akili zake mbili. Yaani kwa sasa hivi kila mtu na 50 zake. Tena ninavyoenda mimi, ninavyoendelea kukaa hapa inakuwa balaa kwa upande wangu. Mimi naondoka.
Lakini Mlombo!
Achana na mimi.
Mlombo!
Achana na mimi.
Nini Mlombo ndugu yangu? Eh? Leo kukimbizana ndugu yangu uvunje mguu wako bure. Kisa nini? Umesha mambo yako bwana. Mimi si nakupigia simu. Rudi kaa bwana chini bwana. Kaa chini ndugu yangu. Vipi? Fresh. Kuita hapa bwana Mlombo jambo moja tu. Natambua binadamu. Na kila binadamu huwa anakosea. Kwa hiyo usitaajabu kumwona bwana Kidume hapa kuja hapa kwa fikira labda akaja kwa ajili ya ugomvi. Hapana. Mimi nadhani yeye mwenyewe ataongea vizuri.
Mlombo, unajua we ni ndugu yangu ambaye tumefanya vitu vingi sana. Lakini sambamba na hilo ndugu yangu umenikosea. Umenikosea sana. Japo hata mimi mwenyewe ni mkosefu pia. Sababu hata mimi nilimkosea Bokido. Nilitembea na mke wake. Lakini pia hata wewe. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimemwomba msamaha Bokido na amenisamehe. Nikajiuliza, why me? Kwa nini mimi nisiweze kukusamehe wewe? Kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Na ndio maana nikamtafuta Bokido akupigie simu ili nije kuongea na wewe. Kulingana na matatizo yetu ambayo tukumba mimi na Bokido, haina namna kusameheana kwa sababu duniani ni mapito. Kwa hiyo ndugu yangu, tusameheane, maisha yarudi kama zamani.
Mimi labda niongee kwa ufupi sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu hata nilikuwa sijui uso wangu nitauweka wapi, lakini umeomba mimi na wewe yaishe. Mimi ni mkosefu naye ameisha, na nashukuru kwa kunisamehe. Lakini tatizo lipo kwa dada yako Mariamu. Popote atakaponiona mimi ni matatizo kwangu. Ili nawe umeliangaliaje?
Tulikuwa tuna matatizo ni sisi. Mariamu aliyaingilia baada ya tu kuona haki haitendeki, dhuluma inaendelea. Lakini tukiwa sisi tumeongea vizuri, mimi yule dada yangu nitamfuata, nitaongea naye na ataisha. Na kuhakikishia amani na upendo.
Sasa hilo limeisha.
Mganga bwana, sisi tunashukuru sana. Asante sana. Yaani tuna furaha kurudishia wanaume wetu. Sisi ni wapya sasa. Asante sana mganga.
Sawa sawa sawa
Shukrani, shukrani sana. Sasa hivi sisi tunajiona ni wanaume wapya.
sawa sawa.
Hata pale ikifika saa 11 pale asubuhi unauona kabisa mnara ume uo.
Vizuri sana vijana wangu, vizuri sana kwa kweli bwana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, ila kwa mheshimiwa Kido hapa naomba tu niambie kitu kimoja kwamba nakusihi usije kumwacha yule mwanamke kwa sababu hii moja tu, kwa sababu ana nyota ya riski, si umeelewa? Atakufungulia mambo mengi sana, sawa? Umeelewa? Mimi ni mganga kifuu cha nasi, sishindwi
Chochote
Chochote.
sishindwi.
chochote.
Chochote.
Bokido, naamini vile ambavyo umenituma nimetekeleza kwa 100% kwa mia. Kwa hiyo nimepambana kadri vile ambavyo umehitaji na Mwenyezi Mungu alivyojalia, nimemleta shemeji. Kwa kikubwa ninachokihitaji ni amani tu itawale, maisha mengine yaendelee basi.
Taki ni ndugu yangu zaidi ya ndugu, na mimi nishukuru sana kwa kurudisha furaha yangu ya siku nyingi. Mke wangu, tuyasahau yaliyopita na tujenge yajayo. Na hapa nyumbani hapa ni kwako, jisikie mwenye amani na furaha kama siku zote. Shemeji, kadhalika vile vile, jisikie mwenye amani, jisikie huru hapa ni.
Naona ndoa ishakuwa mpya tayari.
Mume wangu Kidume, naomba unisamehe sana kwa yote nimekufanyia. Sikudhamiria kufanyia hivi, ila ilinibidi tu.
Esther, wewe unajua kwamba ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Hilo unafahamu. Lakini pia kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kutenda kosa. Vitabu pia vinasisitiza tusamehe 7 mara 70. Mimi nimekusamehe na nakupenda sana.
I love you too. Nifurahi kusikia hivyo. Basi naomba siku ya leo tumalize mimi na wewe tu.
Kweli. Basi na mimi nataka nikuoneshe ile gari.